Naam, tukielekea Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alli Mohamed Shein amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ipo katika hatua za mwisho kutayarisha sera ya Watanzania waishio nje ya nchi, yaani diaspora, ambayo inatarajia kupitishwa hivi karibuni katika Baraza la Wawakilishi.
Rais Dr. Shein amesema sera hiyo itakapokamilika itaweza kufafanua na kuweka wazi dira na dhamira halisi katika utekelezaji wa masuala muhimu yanayowahusu Watanzania waishio nje ya nchi, yaani diaspora. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Kuruthum Mwali kutoka Zanzibar.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Alli Mohamed Shein amefungua rasmi kongamano la tatu la diaspora ambalo limejumuisha Watanzania zaidi takriban 340 wanaoishi katika mataifa mbalimbali duniani. Akizungumza na Watanzania hao mjini Unguja, Dr. Shein amesema kuwa katika kuthamini michango mikubwa ya wana diaspora, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshaanza kutayarisha sera ambayo itaweza kusimamia maslahi yao sambamba na kutoa mwongozo wa kisheria wa kutatua mambo mbalimbali ya kijamii na kiuchumi yanayowagusa wana diaspora.
Sera hii itabainisha sheria na wahusika wote muhimu, kwa lugha siku hizi wanaitwa wadau, katika kuyashughulikia na kuelekeza masuala ya diaspora. Natoa wito kwenu nyote mje kuisoma vizuri sana sera hiyo.
Hata hivyo, hakusita kuzungumzia suala la msingi kabisa kwa wana diaspora kushirikishwa katika chaguzi mbalimbali nchini.
Kwa hivyo si jambo la kuibuka ghafla kusema ngoja nibadilishe katiba ili Watanzania walio nje wapige kura. Lazima kuwe kuna sababu za msingi na maudhui ya msingi ili mabunge mawili haya, baraza na bunge, likubali kufanya hiyo kazi kwa niaba ya serikali.
Akizungumzia kwa undani juu ya suala zima la uraia pacha, Waziri wa Ushirikiano wa Kimataifa na Ushirikiano wa Kanda ya Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema serikali ya Tanzania bado imo katika mchakato wa kutafuta suluhu ya tatizo hilo.
Huku tukizungumzia dual citizenship, tutafute njia nyingine mbadala kisheria, kisiasa na kiuchumi kuwashirikisha wanadiaspora wetu kushiriki katika uchumi.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano la tatu la wana diaspora linasema kuwa kuunganisha sekta ya utalii na uwekezaji ndiyo maslahi ya maendeleo ya Tanzania.
Naam, ni taarifa ya mwandishi wetu Kulthum Ali kutoka Zanzibar.